Jumaa tulivu kabisa tarehe 24 mwezi wa kwanza 2020, kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru Vijijini likipambwa na habari kubwa inayosema Zahera amtaja Mkwasa. Uongozi wa timu hiyo ulimwambia akubali kumtoa Mwandila. Na habari nyingine nasema Mzungu Simba Sports Club azidi kuchonga. Kocha Yanga asomeka. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Uhuru. Majimaji kujiuliza kwa stendi. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Uhuru Vijijini. Kichana gazeti hilo basi gazeti jingine Tanzania Daima sauti ya watu katika ukurasa wake wa mwisho linapambwa na habari kubwa inayosema Samatta alitabiriwa makubwa. Adhabu TPLB, Yanga yageuka bubu. Mwenyekiti aikana kamati ya saa 72. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yapania kulipa kisasi kwa Mwadui. Gigimane aanika mikakati yake 2020. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Majira. Na habari nyingine nasema Mbelgiji Yanga ataka wachezaji kuonesha kiwango zaidi. Gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema ushindi wa mpa jeuri Mael. Bakari Shime asema tutafuzu kombe la dunia. Na habari nyingine nasema Ndugai kuzindua kadi Simba Sports Club. Tetema ni wimbo bora Afrika. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na Man United wazomewa na mashabiki. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Ismail afunguka usajili mpya Yanga. Akunwa na vitu vya Mghana Morrison. Ataja wengine wawili huku akiichambua Singida United kwa basi kumalizia kusoma habari hiyo, ninunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema wababe wa Simba waitisha FA, hawa si wengine bali ni Mwadui. Mendes athibitisha Fernandes kutua. Haya bwana. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa nasema Morrison gumzo kila kona, Yanga kicheko, Samatta aisubiri Leicester. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema kadi za kielektroniki kuitajirisha Simba Sports Club, wanachama mashabiki kuingiza bilioni 65. Mbelgiji Yanga achekelea ushindi wa kwanza VPL. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema DJ Khaled aongeza mtoto wa pili. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inasema Luis Kichuya kuipeleka Simba FIFA. Misri wagoma, Senzo afunguka yote. Habari nyingine katika gazeti nasema noma, Samatta hatihati kuikosa Leicester. Na habari nyingine nasema Nchimbi Feitoto wazusha timbwili Yanga. Taimu ya penzi kwa nyota hawa mwi basi uweze kuijua ndani ya gazeti hili. Na mtihani wa Taifa Stars kombe la dunia, yani makundi tukiwa tumepangwa na Kongo timu na timu nyinginezo. Mtihani wa Stars kombe la dunia, habari kamili katika ukurasa wa 6. Ukurasa wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa inayosema aondoke. Rio amwambia Ole, hii sasa ni aibu Man United. Na tetesi za mastaa juu katika ukurasa wa 7, Arsenal sasa kumzuia Martinelli Real Madrid. Gazeti Championi Ijumaa lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Mghana Yanga asema tulieni, bado sijachanganya. Avunja rekodi tatu Yanga. Mbelgiji aahidi mabao kila mechi. Na habari nyingine nasema Molinga atoa kauli ya kibabe Yanga Sports Club. Shiza Kichuya kuanza na Mwadui FC. Na Sven asema nishawajua wabongo sasa nitawafunga sana. Samagol kaanza kazi, ni mshambuliaji wa Taifa Stars Ni nahodha wa timu ya taifa Taifa Stars Mbwana Ally Samatta akiwa ameanza mazoezi na timu yake ya Aston Villa huko nchini Uingereza. Basi gazeti hili ndilo linalotimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Ijumaa tarehe 24 mwezi wa kwanza 2020. Basi kabla kuondoka, tazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo. Na katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili la Mtanzania ikiwa ni katuni ya Mzee Baba. Mzee Baba yuko na rafiki yake hapa. Huyu jamaa anamwambia Mzee Baba, Mzee Baba, umesema unataka kuachana na biashara? Mzee Baba anasema ndio. Sasa kwa hali hii ngumu utafanya kazi gani? Jamaa anamuuliza. Mzee Baba anajibu anasema, sasa hivi nataka kuajiriwa bwana. Huyu jamaa anamuuliza anamwambia, kwani umepata cheo gani? Mzee Baba anamjibu anamwambia, nimepita mlimani nilikuwa natokea Mwenge. Kumbe ukipita tu mlimani pale unakuwa afisa. Bwana. Na katuni nyingine ipo katika gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima ikiwa ni katuni ya Wakudata. Wakudata bwana ameenda kwenye kituo kidogo cha polisi. Afika anamwambia polisi, jirani yangu amejaza viroba chumba tele. Huyu askari anamwambia, kuna walevi wanakunywa au anauza jumla? Wakudata anasema, viroba vya mchele utakunywa vipi? Askari akasema sasa, akawa anajifikiria anasema, sijui ni arrest hili. Basi Wakudata ndio anahitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Ijumaa tarehe 24 mwezi wa kwanza 2020. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani pamoja na makala mbalimbali, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Ijumaa njema.